Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunarudi na kisa chetu kile pendwa kabisa, kisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tulikaa kimya kwa muda mrefu kiasi kwa sababu tulikuwa na pirika pirika za hapa na pale. Hata hivyo, hapa ninapozungumza nanyi nipo katika mkoa wa Arusha katika nchi ya Tanzania. Wale wenyeji wa Arusha wanaweza kanitafuta kwa namba ya simu 0713205010, 0759205010. Leo tupo katika sehemu ya tano. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya tano, lakini kabla hatujasonga mbele kuitazama rasmi sehemu ya tano, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka visa hivi havipatikani popote pale duniani isipokuwa ni katika channel moja tu, nayo ni ABALQAASIM Online TV. Lakini nitumie muda huu pia kuwashukuru wale wote ambao tayari wamekwisha subscribe na wamekuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tuwaambie kwamba hamtojutia na mko sehemu salama ambao mtajifunza vitu vingi sana ambao vitaitengeneza dunia yenu na akhira yenu, hususan kufichua siri na mbinu mbalimbali zinazotumika na washirikina kuwaangamiza watu, haswa haswa katika kisa hiki cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mtayajua mengi mliokuwa hamyajui, mtayaona mengi mliokuwa hamjawahi kuyaona, mtayasikia mengi ambayo mliokuwa hamjawahi kuyasikia. Muhimu ni tuendelee kuweko pamoja katika channel hii. Wakazi wa Arusha, nipo katika mji wenu sasa, mnaweza mkanitafuta kwa namba za simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tunaweza tukatafutana hapo, tukaelekezana, tukafanyiana dua, za kutualika nyumbani kwako tukaja kufanya dua. Una mambo mbalimbali unahitaji ushauri, tuone inshallah. Tuko hapa Arusha makao mapya, tumefikia katika mji unaitwa Makao Mapya, karibu na stendi ya Simanjiro. Ukifika maeneo hayo, piga simu hizo, utakuja kufuatwa na tutaweza kuzungumza na wewe. Kwa sasa natamani zaidi tuangalie kisa chetu sehemu ya tano kinaendeleaje baada ya kuwa watu mmekimisi kwa muda mrefu, na hii ni kwa sababu tulikuwa na pirika pirika za sikukuu zile za kupelekea watoto yatima vitu vyao na kupanga mambo vizuri, lakini pia pirika za safari na mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo tukajikuta tumesitisha kuendelea na kisa hichi, lakini leo tumepata fursa, tutaendelea kuangalia Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya tano. Lakini kabla tujaitazama rasmi sehemu ya tano, ni vema kama tungejikumbusha kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Bi Sofia amejifungua mtoto wa kiume ambaye mtoto huyu yeye alimwita jina lake Mziwanda, akimaanisha kwamba ni mtoto wa mwisho. Lakini Bi Sofia siku alipojifungua ilikuwa ndio mume wake anafariki dunia. Aliporudi nyumbani kwake, katika ule mkoba ambao mume wake anautumia kufanyia tiba, akakuta kuna karatasi imeandikwa kwamba zawadi hii, mikoba hii itarithiwa na Hujaji, yani zawadi ya Hujaji. Bi Sofia alikuwa hakujua Hujaji ni nani. Kumbe bwana Ganzel alikuwa anamaanisha Hujaji ni huyu mtoto wake aliyemzaa, alitamani aitwe Hujaji. Lakini Bi Sofia alimuita kwa jina la Mziwanda. Naam, sasa na tusonge mbele. Bi Sofia baada ya kuwa na mtoto wake anaishi naye kwa muda kiasi, kapita miaka miwili mitatu hivi ama mwaka mmoja na nusu, siku moja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, Bi Sofia alijiliwa na watu wengi kama 6 au 7 hivi. Watu wale walimjia wakiwemo wanawake na wanaume, wakamwambia Bi Sofia, huyu mtoto tunamhitaji, twende naye katika maeneo muhimu. Huyu mtoto hakuhusu wewe, huyu mtoto ni wa kijini, kwa ni lazima utukabidhi sisi, twende naye sehemu tunaoweza na tukafanya naye mambo tunaoyataka. Bi Sofia akasema, haiwezekani, siwezi kumtoa huyu mtoto, wala mtoto hawezi kwenda mahala popote. Pakana mjadala mkubwa sana, wale watu wanamtaka mtoto amchukue, lakini Bi Sofia anasema huyu mtoto hawezi kwenda popote. Ndipo wale watu wakamwambia, usiku wa leo tutajua kama mtoto tabaki naye wewe au mtoto tutamchukua sisi, lakini huyu mtoto Huwezi kukaa naye kwa sababu ana mambo makubwa ambayo sisi tunayahitaji. Bi Sofia alipatwa na wasiwasi sana na kufikiria nini kinakwenda kumpata mtoto wake. Pamoja na hayo, Bi Sofia aliamua kuchukua ule mkoba akauleta mbele yake. Ndani ya ule mkoba ambao uliachwa na marehemu mume wake Bwana Ganzel kulikuwa kuna udi vile vile wa kuwa vijiti. Akachukua udi akawasha. Ndani ya ule mkoba kulikuwa kuna kibakuli fulani kiko mfano wa chungu hivi, lakini kulikuwa kuna mkia wa ng'ombe wanaita usinga. Bi Sofia akachukua ule mkia wa ng'ombe, akachukua na kile kibakuli akatia maji. Lakini wakati anayafanya hayo ni akili tu ndo inamcontrol kwamba fanya hiki, fanya hiki. Yeye mwenyewe hajapanga, lakini kama kuna kitu kinamcontrol kinaambia sasa chukua usinga, chukua maji, tia maji kwenye usinga, fanya hivi. Na hizi elimu zipo katika utabibu, zinaitwa elimu za burhani. Yani kuna watu wanatibia kwa burhani tu. Yani mtu amekaa hivi basi anajiliwa na kitu fulani, dawa ya tatizo hilo mpe huyu kitu kadhaa, mpe kitu kadhaa, na ukimpa unakuta yule mtu anapona au anafanikiwa katika jambo lake. Kwa kilichotokezea ni bwana Bi Sofia akawa anatumia sasa akili tu na mcontrol kufanya hivyo ambavyo anafanya. Bi Sofia alichukua maji akaweka katika lile sufuria ambayo imefanana na chungu, akachukua na unga fulani unaitwa mubukun. Unga wa mubukun, ndugu zangu, wengine wanaita mubikati, ni unga wenye kuangamiza, ni usembe fulani hivi ambao kwamba ukiutumia katika taratibu zake unaweza ukaangamiza wachawi hata kijiji kizima. Akauchukua ule unga wa mubukun akautia katika sufuria lenye maji, kisha akaingiza mkono wake katika lile sufuria, alafu akaongea maneno yafuatayo. Akasema, Mwenyezi Mungu, miti ulioimba hukiumba kimchezo mchezo, umeiumba ikiwa na kazi sana. Iko miti ambayo kazi yake ni vyakula, tunakula tunashiba. Iko miti ambayo ina sumu, mtu akigusa anaweza kufa, lakini iko miti ambayo ina kinga kabisa, ni madawa ya kukinga na maradhi mbalimbali ambao wachawi na majini wanaiogopa. Mimi natumia mti huu kumkinga mtoto wangu, kujikinga na mimi. Yoyote anayetaka kuja kumfanyia ubaya mtoto wangu, yoyote anayetaka kuja kuharibu familia yangu, basi ya Rab akutane na nguvu ya mti huu wa mubkun. Yule bibi alivyochukua ule unga, unga huu ni usembe usembe fulani mweupe mweupe hivi, akauchukua akautia katika maji, akaingiza mkono wake, kisha akamrashia rashia mtoto wake, akamnyunyizia nyunyizia mwilini, naye mwenyewe akajinyunyizia mwilini, kisha akanyunyiza katika nyumba yake. Kisha Bi Sofia akatawakal akajilaza. Naam, ilipofika usiku majira ya saa 8 au saa 9 hivi, ndipo wachawi walikusanyika wa mji mzima. Walikuja wachawi karibu 100 au 200, walizunguka nyumba yake, wakawa lengo lao wanataka kumchukua ule mtoto. Lakini sababu kubwa iliyofanya wamtaka ule mtoto ni kwamba ule mtoto alionekana ana power fulani ambao wachawi walijua huyu mtoto akikua hapa mtaani atawasumbua. Walijua kwamba ule mtoto akipata umri mrefu atawasumbua, watashindwa kufanya kazi zao. Na anapokuwepo ule mtoto anakuwa kama na ulinzi fulani wa majini. Na ule mtoto akiwa ndani, basi huu mji mzima, mtaa mzima unakuwa unazungukwa na majini. Kwa hiyo wachawi wanakuwa wanashindwa kupata kufanya kazi yao. Wachawi walikuja kama 200 hivi kuja kumchukua ule mtoto, lakini ajabu ya Rahmani ilichotokea, wachawi wale walitembezewa kipigo, kwa sababu majini waliokuja pale walikuwa ni wengi zaidi yao kuja kumlinda ule mtoto, na wachawi wale walitembezewa kipigo. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya vita, mpaka kuna baadhi ya majirani, Bi Sofia anasema, mpaka kuna baadhi ya majirani walisikia kabisa kelele, wengine walisikia vishindo kwenye majumba yao, wengine walikuwa wanasikia kama majibu yanalia sana, anakimbia. Yani wengine walikuwa wanasikia vishindo ambao wale watu ambao na wao macho yao yako vizuri. Bi Sofia alipoamka asubuhi akajua tu kwamba hapa kuna kitu ambacho kimeendelea. Bi Sofia alimlea mtoto wake kwa dhiki na tabu, kwa sababu alikuwa peke yake. Lakini watu walikuwa wanajua kwamba mume wake Mzee Ganzel ni mganga, kwa hivyo waliamini kwamba Bi Sofia matatizo madogo madogo atakuwa anayajua. Watu walipokuwa wanakuja kwa ajili ya kupata tiba, ndipo Bi Sofia akawa anapata pesa za kujikimu yeye na mtoto wake na mambo mengine yanakwenda. Mtoto yule alipelekwa madrasani. Madrasa aliyopelekwa ilikuwa inaitwa Madrasa Nurul Huda, inapatikana pale maeneo ya Mafia mjini pale. Madrasa ile ilikuwa ina tabia, wanasafiri kutoka Mafia Wanakuja mjini, yani wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zile za mfungo sita za Maulidi. Sasa mtoto huyu alikuwa anasoma kama watoto wengine tu. Sasa siku moja kulikuwa kuna tabia hizi madrasa zinashindana shindana katika kupiga dufu na kuimba kaswida, ya nani atapiga vizuri na nani atakayeuamsha uwanja. Kama tunajua tena wazee wa Maulidi mnafahamu vizuri inapofika katika hali kama hiyo. Sasa huyu mtoto ambaye jina lake ni Mziwanda, hakujulikana kama anatakiwa kuitwa Hujaji, yeye jina lake ni Mziwanda, alikuwepo katika kiko chuo na walikuwa wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufika Maulidini. Lakini walipokuwa wanakuja, kumbe kuna madrasa moja. Haya mambo yanafanyika jamani. Kuna mzee mmoja na madrasa yake, alikuwa amesikia kwamba madrasa hii Nurul Huda kutoka Mafia ni madrasa ambayo ikiingia yenyewe ndio inachangamsha uwanja mzima. Kwa mzee yule akatamani madrasa ile isifanye vizuri kwa siku ile, akafanya hasad, akawapiga kijicho wale watoto wote, akawapiga zongo. Naweza nikasema akaipiga zongo madrasa ambayo anasoma huyu Mziwanda. Walipofika pale kina Mziwanda, umefika muda wao wa kupiga kaswida, wakikamata twari, kila twari inapigwa hazilii. Lakini ajabu, waimbishaji kaswida wao wote ambao wenyewe wanaita makarengo, wale waimbishaji kaswida wote ikawa sauti zimewakauka, na wakiimba kaswida kwa hivyo hivyo, wakiwalazimisha watu waitikiaji pia sauti zimekauka, ikawa hakuna hata mmoja anayeweza kutoa sauti. Mwalimu wao alisikitika sana kwa zoezi lile, akataka kusitisha zoezi la kupiga kaswida kwa sababu wao walikuwa wakipiga kaswida. Na siku hiyo nakumbuka anasema Bi Sofia kwamba shughuli ilikuwa inafanyika mtaa mmoja pale Magomeni Mwembe Chai, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais Mwinyi kwa wakati huo. Anasema ilikuwa rais anatoa zawadi kwa watakaopiga vizuri. Kwa yule mzee alihusudi hiyo madrasa ili mradi isiweze kupata zawadi ambazo rais angezitoa. Ndipo kulikuwa kuna mzee mmoja amekaa pembeni anacheka sana. Alivyoona ile hali anacheka sana, wale vijana walivyokuwa hawawezi kuimba. Ghafla Mziwanda alijikuta ameinuka bila ya kujua anafanya nini, akasogea mpaka pale mbele, akamnyoshea kidole yule mzee ambaye kwamba alikuwa anacheka sana. Yule mzee akanyamaza, lakini bila watu wengine kujua. Kisha Mziwanda akasema, nataka watu wote sauti zitoke, naomba mniletee maji. Akaletewa maji katika jagi. Mziwanda aliyachukua yale maji, aliyatazama tu kwa jicho lake, hakuyafanyia chochote, aliyatazama kwa jicho lake. Baada ya hapo akayapulizia yale maji, akaambia mwalimu wake, naomba vijana wako wote wanywe maji haya. Basi kila mwanafunzi aliyekunywa fundo moja tu la yale maji, sauti ilitoka ajabu, tena ilikuwa ni sauti nzuri kuliko maelezo. Mziwanda akachukua yale maji akazimwagia zile twari, na twari zikawa kama ambazo tayari zimeshawambwa, tayari ziko tayari kwa ajili ya kuweza kupiga kaswida. Ndipo akafanikiwa kuendelea kupiga kaswida. Tukio lile Mziwanda alilifanya hadharani, kila mtu aliliona, walimu wake waliona na wanafunzi wengine wa madaris waliona. Mziwanda akawa anafuatiliwa na walimu wake, lakini yule mzee aliumia sana, akasema huyu kijana hana adabu, nitawakomesha. Nitawakomesha vipi? Mzee akapanga makombora yake kwamba watakapokuwa wanarudi, maana mara nyingi wanaotoka Mafia kuja mjini au wanaotoka mjini kwenda Mafia, kuna sehemu ni lazima uvuke, na wanatumia hizi boti za kienyeji za Kiswahili, wanaita mashua au wanaita ngarawa, au wakati mwingine kwa boti haina hata tanga, lakini wanakwenda wenyewe kitaalamu wanavyojua wenyewe. Ndipo yule mzee baada ya hadhara kumalizika, yule mzee alitangulia kufika nchi kavu, akaangalia chombo ambacho atakitumia akina Mziwanda na wenzake. Yule mzee akafanya mambo yake kwenye chombo kile, akafanya uchawi alouweza pale, ili mradi wakipanda chombo kile kiweze kuwamwaga. Hasad ilikuwa ni mbaya sana, au litokee balaa lolote. Ndipo Mziwanda pamoja na mwalimu wake na wanafunzi wenzake walipofika pale nchi kavu, wanataka kupanda kile chombo. Mziwanda akasema hapana, hiki chombo naomba tusikipande. Kwa nini? Akasema kama kuna uwezekano wa kubadilishwa chombo kingine tuweze kubadilishiwa, lakini chombo hiki hatuwezi kukipanda. Ndipo mwalimu wao akaomba apande boti nyingine ambayo kwamba haikuwa imeandaliwa kwa ajili yao, kwani ile iliandaliwa kwa ajili yao. Matumizi yakabadilika, ile boti ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuvuka wanafunzi tu ikatumika kutia abiria, Na ile boti ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuwekwa abiria, wakaenda kupanda wanafunzi wale akina Mziwanda na wenzake. Sasa ile boti ambayo kwamba ilipangiwa upande wao, ilipokuwa imetoka, ilipofika katikati ya bahari, boti ile ilipoteza mwelekeo. Nahodha alikuwa anaona boti inamshinda tu, na boti ile hatimaye ilikatika Tanga, na boti ilipotea, ilitoka Mafia mpaka boti ilikwenda kukutwa Tanga. Yani boti ilipotea kutoka Mafia mpaka ilikutwa Tanga. Siku ya 7 ama siku ya 8 ndio inajulikana kama boti imepotelea wapi. Mchezo huu alikuwa anataka kuwafanyia wale wanafunzi ili mradi aweze kuwakomoa, lakini Mungu akajalia wanafunzi hawa wakawa wamestukia. Na baada ya kutoka maulidini kurudi majumbani mwao, stori zikawa ni hizo tu, namna Mziwanda alivyofanya jambo, sauti zilivyotoka, lakini stori ikawa ni boti waliokuwa wanataka kulipanda lilivyopotea. Bi Sofia aliposikia hizo habari kwa watu wa nje, akamwita mwanawe Mziwanda na kumwambia, nieleze kuna kitu gani kinachoendelea huko nje? Mziwanda akasema, mzee, mama yangu. Akaeleza kama namna stori ilivyokuwa, kwamba nimefika mahala tunaulizia mafuta ya nazi, lakini mimi niliyachukua ile mafuta ya nazi. Anasema wakati tunakwenda kuna mahala tulifika tukaulizia mafuta ya nazi. Sasa mimi nikawa nimeyachukua ile mafuta ya nazi nikajipaka kwenye mkono wangu na nikajipaka kidogo usoni mwangu, tulikuwa tukitaka kuyanunua ile mafuta kwa baadaye tukayaacha. Lakini anasema nilipojipaka katika mikono yangu na nilipopaka katika uso wangu nikahisi joto kali sana, halafu nikamwona mtu amekuja mbele yangu akaniambia, Mziwanda, rudi safari yako, au nenda uwe mkombozi kwa wenzako. Mimi nikawa nimechukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini nilipofika pale katika shughuli, ndipo wakati nimekaa nikayakumbuka yale mafuta ya nazi, kana kwamba ningekuwa nayo basi kuna kitu kingetokea. Akili yangu inaniambia chukua mafuta ya nazi, lakini badala ya mafuta ya nazi akili ikaniambia niweze kuchukua maji. Nikachukua maji ndo nikatizama tu. Baada ya kuyatizama yale mafuta ya nazi niliyojipaka usoni mwangu, nikahisi kama yamejikusanya hivi, alafu yamedondokea katika yale maji. Mimi sikusoma chochote, niliyatizama tu yale maji, nikaona kama kuna mafuta yamedondokea katika yale maji, kisha nikaambiwa niwape wale wanafunzi waweze kunywa. Nilipofanya hivyo ndio sauti zikaweza kutoka. Hivyo ndivyo nilivyofanya mama yangu. Ndipo mama yake akamwambia, mwanangu, nakuonya usirudie tena kuona mambo kama hayo ya watu yametokea. Hata kama unahisi kuna kitu unaweza kufanya usifanye, kwa sababu niangalie mimi hapa mama yako nimekutana na vikwazo vingi sana, kwa hivyo sitaki uingie katika matatizo ya aina yoyote. Pamoja na hayo, Mziwanda alikuwa anasoma shule pia. Wakati huo alikuwa akienda shuleni, Mziwanda alionekana ni kama mtu mwenye mazingaombwe hivi. Mziwanda alikuwa anaweza kuchukua karatasi akaambia wenzake nageuza sindano na zikatoka sindano. Mziwanda alikuwa ni mtundu sana shuleni, alikuwa ni mtundu sana, alafu ni mtoto wa seskia, alikuwa ni mtoto mtukutu. Ilisababisha mama yake mara kwa mara kwenda shuleni na kwenda kujibu kesi na mambo ya mtoto wake. Ndipo mama huyu akasema siwezi kuishi katika mji kwa sababu fitina zilikuwa ni nyingi sana, na mwanaye kila leo anayefanya mambo ya ajabu ajabu. Mtoto huyu anaweza akawakamata wenzake akaambia zimia, akimwambia tuzimia basi mtoto anazimia. Wakiwa wanacheza michezo tu akikasirika, akikunja sura akikasirika, unakuta mtoto mwenzake anamkasirikia, miguu inajigonga gonga, anadondoka chini. Yani kiasi ambacho huyu Mziwanda ilikuwa ni gumzo katika mji, alikuwa ana mambo ya kiajabu ajabu. Ndipo Bi Sofia anasema hapo nikaona kuishi katika mji ule naweza nikamkosa mwanangu. Baki ya vita, baki ya hasad, baki ya wachawi ambao wanamfuatilia kila kona, wanampa vyakula ale, wanafanya mambo mengi kuhakikisha wanamdhibiti Mziwanda asiweze kufanya kazi yao wanayoihitaji. Naam, Bi Sofia anaendelea kusema kwamba aliamua kuhama Mafia, akahamia Mbagala kwa ndugu yake, akawa anaishi pale na Mziwanda. Lakini pia hapo Mbagala alipokuwa akiishi maeneo ya Maji Matitu, alipokuwa akiishi bado Mziwanda alikuwa anasumbua sana, na hapo alimtafutia madrasa, akamtafutia na shule, lakini mauzauza yake yalikuwa ni yale yale tu. Malalamiko mengi yalikuwa yanatoka kwa mwalimu, malalamiko mengi yalikuwa yanatoka kwa maustadhi na watu mbalimbali wakilaumu namna maisha anayoishi bwana Mziwanda. Ndipo mwalimu wake wa shule alimfuata mzazi wake akamwambia kwamba Mwanao kwa tabia alizonazo zimetuchosha, kwa kama kuna kazi nyingine unaweza ukampa, mpeni tu, lakini kwa hapa hatuwezi tena kuwa naye kwa sababu mtoto huyu amekuwa ni msumbufu na anafanya mambo ajabu ajabu. Ikabidi mashuleni hawamtaki, madrasani hawamtaki. Mziwanda akawa sasa kama amekuwa mtoto mtukutu, hasomi wala hafanyi chochote. Mziwanda alikuwa katika mazingira magumu akiwa katika huo mji wa hapo Mbagala. Mazingira yalikuwa ni magumu sana. Siku moja baada ya kukua akiwa na umri kama wa miaka 20, mama yake anaelezea kwamba mtoto wake alipofika katika umri wa miaka 20 ama miaka 19 hivi, siku moja alikuja mtu kutoka maeneo ya Masaki. Alipofika pale akasema, nimeota katika usingizi wangu kwamba katika mtaa huu kuna mtu anaweza akanisaidia. Yaani huyu bwana alioteshwa afike mtaa fulani Maji Matitu, akifika hapo aulizie jina fulani, na lile jina alopewa aliuliza kwa jina la Ganzel. Sasa akaambiwa muulizie mzee Ganzel, ukimpata huyo mzee anaweza kukusaidia. Pale mtaani palikuwa na wazee wa Ganzel kama watatu hivi, lakini mzee mmoja Ganzel alikuwa anatumia jina la ukoo la Ganzel, lakini ndiyo ni ndugu wa mzee Ganzel mwenyewe alofariki, kwa alikuwa anatumia jina hilo na ndiye anayeishi na Bi Sofia. Kwa hivyo yule bwana anasema wakati kutafuta tafuta akiulizia ulizia kwamba huyo mzee ni mganga na nini, ndipo akakumbuka kwamba kuna mzee Ganzel anaishi na mtoto, mtoto yule ana mambo ya ajabu ajabu, pengine mzee huyo ndo anaweza kuwa ni mganga. Wakamwelekeza pale, lakini wakamkuta yule mama. Ganzel alomkuta hapa ni Ganzel wa jina la ukoo, lakini sio Ganzel mwenyewe. Ndipo yule mama akamkaribisha yule bwana mkubwa. Yule bwana alipofika akamwambia, mama, niko na shida kubwa sana, naomba mnisaidie, na nawaahidi mkinisaidia shida hii nitakupeni kiasi kikubwa sana cha pesa. Akauliza ni shida gani? Akasema shida yangu mimi nina kampuni yangu inataka kubinafsishwa, kuna mtu tumeingiza ubia kwa pamoja. Sasa mwenzangu yule ameingiza pesa nyingi kuliko nilizoingiza mimi. Kwa hiyo anachokifanya yule mwenzangu anataka kuniharibia katika kampuni hiyo, mimi nisiwe na share yoyote, na ananishtaki serikalini kwamba mimi nimehujumu uchumi. Kwa hivyo maana yake kesi hii ikikubali kusikilizwa serikalini, maana yake mimi nitakuwa nimekwisha. Kwa hivyo naomba unisaidie. Bi Sofia aliemewa, watu wanakuja wanahitaji msaada wake. Bi Sofia alipinga, lakini yule mzee Ganzel ambaye anaishi na Bi Sofia, mzee Ganzel wa ukoo tu, yani alikuwa ni ndugu na mume wake Bi Sofia. Yule mzee Ganzel akamwambia Sofia, kama unaweza msaidie huyu mzee. Sofia akasema siwezi lolote. Akamwambia, Sofia, mume wako alikuwa ni mtaalamu, unataka kuniambia hujarithi kitu chochote hata kidogo hujui? Sofia akasema naweza kumsaidia, lakini sio siku rasmi, na wala siwezi kufanya hivyo kwa sababu sio kazi yangu niliyoichagua, wala sijapewa kuifanya kazi hiyo. Yule bwana akamwambia bibie, ukinisaidia na kuahidi nitatoa pesa milioni 20. Milioni 20 ndugu zangu, sio pesa ya kitoto. Bi Sofia aliposikia katajua pesa kama ile, akasema sawa, nitajaribu namna ya kukusaidia. Bi Sofia akamwambia njoo kesho. Usiku alipolala, Sofia akaoteshwa ndoto kwamba yeye na mwanawe wametoka wamekwenda Mafia. Baada ya kufika Mafia, mwanawe akawa anazikusanya dawa. Alipokusanya zile dawa, halafu wakamwota mtu yule yule alokuja akamwambia njoo kesho. Amefika pale akawa anatibiwa na huyu Mziwanda. Mziwanda akachukua miti fulani akaifungafunga mafundo, kisha akampa yule bwana, akamwambia hii utakwenda kukoga, hii utakwenda kufukia njia panda, hii utakwenda kufanya vitu gani. Yani akawa anaelekeza namna ya kufanya. Na Bi Sofia alipoamka asubuhi akakuta ndoto yote ipo kwenye kichwa chake, lakini kama vile anaambiwa kazi ile amshirikishe na Mziwanda. Ndipo Bi Sofia akamwita Mziwanda. Alipomwita bwana Mziwanda akamwambia mwanaye kwamba nimeota kadha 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 kadha, kwa nataka tushirikiane twende Mafia tukatafute dawa. Mziwanda akamuuliza mama, huyo mtu kataka kuweka shilingi ngapi? Akaambiwa kwamba kuna pesa nyingi mwanangu, zaidi ya milioni 20, na huu utakuwa ni urithi wako. Mziwanda akamwambia mama, hakuna shaka, twende zetu Mafia. Walikwenda Mafia, lakini wana ahadi yule mtu afike siku ya pili pale. Walisafiri, walikwenda Mafia, wakaingia katika mapori ambayo mzee Ganzel alikuwa ndo anatafuta dawa. Walipofika katika eneo fulani, wakamuona kuna mtu mrefu amelala chini analalamika maumivu ya tumbo. Bi Sofia alipomuona tu yule mtu Na Mziwanda yule mtu kamuona, yule mtu analalamika, anasema jamani, njoni mnisaidie, tumbo linaniuma, nisaidieni. Bi Sofia akakumbuka kwamba marehemu mume wake, jambo la kwanza alilokutana nalo mpaka akaja kuwa mganga mkubwa, alikutana na kisa kama hicho. Alikuja kumsimulia kwamba niliona watu, mtu kalala chini, natakiwa nimsaidie. Kuna watu wakaja wakanipa kitabu, nikawa nasoma majina ya dawa, anasoma mimi nawatajia dawa. Ili tukio likamjia lote Bi Sofia. Bi Sofia akaambia mwanae Mziwanda, usiende kwanza kumsaidia mpaka watu wale, mtu yule tumhoji yeye ni nani. Wakati anamzuia Mziwanda asiende kumsaidia, ghafla akaona watu kama 10 wamewazunguka na wao wapo katikati. Yule mtu aliokuwa anasema anataka kusaidiwa, maumivu ni makali, amejishika namna hii. Ndipo akasogea mmoja katika wale watu 10, akamsogelea Mziwanda badala ya kumsogea Bi Sofia. Akamtazama, akamwambia, wewe unaitwa Mziwanda? Mziwanda akasema ndiyo. Akaambia, kuanzia sasa hutoitwa Mziwanda, kuanzia sasa utaitwa Hujaji. Ndio hapa Bi Sofia akakumbuka kumbe jina la Hujaji lilikuwa linamuhusu mwanae. Akamwambia, kuanzia sasa wewe ni Hujaji na huyo mtu unatakiwa hapo umtibie. Akiinuka huyo mtu kumtibia, umepata mafanikio katika kila eneo. Akauliza, nitamtibia vipi? Akaambiwa, fumba macho yako kidogo. Mziwanda au bwana Hujaji akafumba macho yake. Baada ya kufumba akaulizwa, unaona nini? Akasema, naiona miti mbele yangu. Akaambiwa, fumba macho, ifuate hiyo miti ukiwa hivyo hivyo mfumba macho. Mziwanda ama bwana Hujaji akawa anakwenda, anasimama sehemu, anapeleka mkono, amefumba macho, lakini anashika miti fulani anaikata, mingine anakata majani yake, mingine anakata miti ile mashina yake. Miti ambayo aliikata pale ulikuwa ni mti unaitwa mfambo, ulikuwa ni mti unaitwa mchekea, ulikuwa ni mti unaitwa mwingajini, ulikuwa ni mti unaitwa mkuu wa safari, ulikuwa na mti unaitwa mosha fedha. Miti hii aliikata. Alipomaliza kuikata akaileta pale mbele. Alipoileta akaambiwa, unatakiwa hiyo miti uichemshe. Akaichemsha, akaambiwa unatakiwa umpe huyo mtu kwanza anywe. Akampa yule mtu akanywa, yule alikuwa amelala chini. Mara yule mtu akainuka akasema, jina langu naitwa Mustafa, wewe unaitwa nani? Akasema, mimi jina langu naitwa Mziwanda. Yule mtu alompa jina akamwambia, hapana, wewe sio Mziwanda, wewe unaitwa Hujaji. Akaambia, kuanzia leo utarithi kila kitu ambacho alikifanya marehemu baba yako, na mkirudi mjini yule mtu hatoweza kuja leo aloahidi, kesho atakuja. Hii miti ambayo umeichuma hapa utampa kakoge, mengine akanyunyize katika kampuni yao, mengine atumie na familia yake. Huyo mtu atashinda kesi na kampuni itarudi kwake na atakupa pesa nyingi sana. Utakapokuwa umepata pesa, utatakiwa ujenge mahala ya kwako mwenyewe, na ukishajenga sehemu hiyo uweke chumba maalum cha kusaidia watu, lakini sharti, hutakiwi kumwonea mtu, hutakiwi kula rushwa, hutakiwi kufanya tiba za haramu, unatakiwa kusaidia watu katika njia nzuri. Ukienda kinyume na hapo utapata matatizo makubwa sana. Umetuelewa? Pale pale Hujaji akasema nimewaelewa, na Bi Sofia naye akasema nimewaelewa. Wakageuka wakawa wanarudi sasa, anakiwa wamebeba miti yao, wamepanda kiboti chao, na hatimaye wakafika nyumbani. Na siku inayofuata yule mtu alikuja nyumbani ili kuweza kupata tiba. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako hii. Kwa kweli hakuna mambo mazuri utakapoyapata popote isipokuwa ni katika chaneli hii pekee yake ya ABALQAASIM Online TV. Tutaendelea tuone nini kilitokea baada ya hapo, baada ya yule bwana mkubwa kuja. Je, alipata alichokitaka? Na je, kiliendelea kitu gani? Na Hujaji anakuja kuwa nani? Na nini kitatokea? Kumbuka kisa chetu kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tupo katika sehemu ya 5. Wale ambao kwamba wanahitaji mawasiliano na sisi, namba zetu za simu kama kawaida ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kuanzia leo tarehe 10 hii tuko hapa Arusha Mpaka tarehe 17. Kwa hivyo wakazi wa Arusha kuanzia sasa mpaka tarehe 17 tunaweza tukawasiliana. Unahitaji dua, unahitaji dawa, dawa zile bado tunazo. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ina uwezo wa kupambana na sihiri ndani ya tumbo, lakini vile vile Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo inarudisha ladha katika tendo la ndoa. Lakini kama hilo halitoshi, kuna watu ambao wamefanyiwa madua mbalimbali, maruqya, majini yametoka ama uchawi umetoka, lakini haukuweza kutoka nje, umekufa ndani ya mwili. Sasa utakapotumia dawa hii Miti Saba Mujarrab itaweza kuutoa ule uchawi na kukufanya kuwa salama zaidi. Lakini pia wale watu ambao hawajapata watoto muda mrefu, watu wana typhoid, watu wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makubwa sana, makali sana, Miti Saba Mujarrab utaipata. Na hizi dawa zilikuwa katika ofa. Miti Saba Mujarrab imerudi katika bei yake ni 20,000 kila chupa moja. Lakini tunayo dawa hapa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara hii ni dawa ya kukung'arisha wewe mwili wako, kung'arisha nyota yako. Kuna watu leo kila analolifanya aliendi, basi ukitumia dawa hii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwa mazuri sana. Hii Annabati Munawwara inapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000 peke yake. Lakini kuna dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo inatumika sana kwa mazingira, yaani kama vile una duka lako kuna chuma ulete, ama unafanya biashara lakini unachokipata ukione biashara inaisha, utaitumia dawa hii kwa ajili ya kuichoma ndani ya nyumba yako, utaona ajabu biashara yako inavyokwenda kuwa vizuri sana. Lakini tunao dawa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili. Kuna watu walizaliwa wakiwa na pawa kubwa, lakini kadri wanavyokuwa hasadi zinakuwa nyingi, zile pawa zinapotea. Sasa utakapoitumia hiyo dawa Quwwatul Asili utarudisha nguvu yako ya asili ambayo kwamba imekupotea. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Al-Itihabu, ni dawa ambayo kazi yake kubwa ni kuondoa maradhi ya UTI. Wale wenye UTI sugu basi watatumia Al-Itihabu na UTI itakuwa imekufa kabisa. Ama dawa hii Al-Mubtu, hii hapa dawa ya kuangamiza, basi dawa hii tumeitengeneza na wakazi wa Arusha, bahati nzuri mtaanza nyinyi kuipata. Kwa kama unahitaji dawa hiyo ya kuangamiza. Na dawa hii ajabu yake, bei yake ni nafuu mno, ni shilingi 10,000 tu utaipata dawa hiyo. Dawa hii utaelekezwa, utaitia katika maji maalum. Hii dawa inatumika kwa taratibu tofauti sana. Utakapozihitaji dawa yoyote katika hizi, piga namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya utapiga 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Una amana yako unaweza kutuma huko ili dawa hizi uweze kutumiwa. Kwa wale wakazi wa Kigamboni, hizi dawa zinapatikana Kigamboni pamoja na miji jirani ya Kigamboni. Dawa hizi utazipata kwa namba zifuatazo: 0687 20 50 10. Uko Magomeni, uko Kigamboni kwenyewe, uko Tegeta, uko wapi, urahisi wako ni kwenda Kigamboni, basi utapiga 0687 20 50 10. Ama kwa wale ambao wako Zanzibar na wao wanahitaji dawa hizi, jamani, dawa hizi iko katika ofa na kipindi hiki mizigo imeshaanza kuclose tena, yani mipaka imeanza kufungwa tena. Kwa hivyo tunajikuta dawa nyingi hatuwezi kuzipata, na mimi sipendi kwenda sehemu kuchakachua kuchukua tu dawa zozote. Kwa sasa hivi dawa zimeanza kuadimika, unazitaka agizia sasa hivi. Miti Saba Mujarrab, Annabatil Munawwara, Al-Khaizarani, Al-Itihabu, Al-Quwwatul Asli. Hebu ziagizie sasa hivi kabla mipaka haijafungwa moja kwa moja, ukizingatia nchi yetu ya Tanzania inaingia kwenye uchaguzi, vitu vingi vitakuwa vipo ghali sana. Kwa hivyo ningependa watu kama wanahitaji wachangamkie sasa hivi. Zanzibar utapiga namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Hiyo ndo namba ambayo utapiga kwa Unguja na Pemba utaweza kupatiwa. Mwenyezi Mungu awafanyie kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yetu, kila mwenye tatizo lake Allah ampe nafuu. Sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum kabisa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman.
Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalan, umjalie na faraja kila wakati ya badan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, kunywa kidogo, mengine jipake pake. Inshallah tutakutana katika episodi inayofuata ili tuone nini kilijiri. Baada ya kusema haya, nawasisitiza sana, Jumatano na Jumapili kituoni kwetu kunakuwa na dua kila siku hizo mbili ya kusachi maradhi pamoja na dua ya kuomba riziki za halali inshallah. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.